Moja ambalo Joshua Buda Mutale, wow, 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 what a player, what a moment, what a lucky player we have. Joshua Buda Mutale akaiunlock pattern ya eneo la ulinzi la RS Berkane, tukaweza kuscore bonge moja la goli. Goli ambalo lilikuwa ni muhimu kwetu sisi, goli ambalo limeamsha morali na ari za wachezaji kupambana na kuona kwamba wow, it is possible, kumbe inawezekana kuwafunga, kurejesha bao mbili na kuongoza bao lingine. RS Berkane waliingia kwenye mfumo wa Manufaa Dalis. Tumecheza mpira kwenye open play. Most of time mpira ulikuwa kwenye miguu yetu. Tumewatawala kila eneo. Tumeona nyinyi hapa kabla ya mechi, baada ya mechi ya kwanza kule Morocco, watu waliimba Mamadou Lamine Yamal, Lamine Camara, mliona Kamara aliimba sana. Na maadui zetu wakaanza kusema kwa timu hii ya Kamara hatutoki salama.
Maadui zenu.
Yanga Afrika. Lakini ndio, lakini kuna swali.
Yanga ndo maadui zenu.
Mamadou Kamara jana mmemuona?
Uwanjani alikuwepo.
Mmemuona uwanjani? Mmemsikia mara ngapi akitajwa? Mamadou Kamara jana ameweka mfukoni kama simu ya kitochi.
Kwa mfukoni
Kama simu ya kitochi Mamadou Kamara. Angalia Yusuf Kagoma, intact typical defensive midfielder. Namna ambavyo aliweza kumprotect na kumzuia Mamadou Kamara. Very fantastic. Alikuwa hana pa kwenda. First half amepiga pasi ambazo ni accurate pass tatu tu. Alikuwa na asilimia 7.4 ya performance out of 100 first half. Mamadou Lamine Camara pasi alizopoteza, amepoteza pasi 74. Amenyang'anya mpira, manake amefanyiwa interception and ball blocks zaidi ya 35 na Yusufu Ali Kagoma, kiungo bora kabisa ambaye hajawahi kutokea hivi karibuni hapa Tanzania. Hiyo ndio Yusufu Kagoma, amempoteza kabisa Kamara. Waarabu wakakaa wakachungulia, shida iko wapi? Sisi Afrika iko wapi? Refari katolee mimi Amari, katolee Yusufu Kagoma.
Kagoma.
Wakatengeneza zengo, maelekezo, mpango mkakati, wakampa nyekundu ya mchongo Yusufu Ali Kagoma.
Ile nyekundu ni ya mchongo dokta.
Ni aibu kubwa sana kwa shirikisho la soka Afrika CAF. Kwa mpira wa jana ambao tumeona, ule mpira umenajisi soka la Afrika. Soka la Afrika lina safari ndefu sana ya kufikia kupiga hatua. Yusufu Kagoma amechukua mpira miguuni mwa opponent. Refari bila aibu, bila haya akaamua kutoa yellow card, second card na njano kwa ajili ya Yusufu Kagoma, na akaweza kupata red card. Hata kama Yusufu Kagoma alikuwa amefanya kosa, refari ambacho kufanya angemuona kwamba Yusufu Kagoma
Kuna kadi ya njano.
una kadi ya njano, nimemalizana na wewe,
Au labda aliangalia walikuwa wanaenda kushambulia wawili kwa watatu.
ili Yusuf Kagoma acheze kwa tahadhari kama nyeupe nyekundu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Refari hakufanya hicho, kama atakifanya kwa yule golikipa wao, kama atakifanya kwa Yasin Mustafa, alimpa njano mara ya pili akafuata, nimemaliza, nitakupa nyekundu ufuata. Ndio anatakiwa kufanya hivyo refari, lakini kwa Yusuf Kagoma hakufanya hivyo, alikuwa maelekezo kutoka juu.
Kwa hiyo dokta, kwa hiyo.